News.
Hundreds of Njoro residents on Monday held peaceful protests against their Member of Parliament, Paul Kibet Chebor, criticizing him for voting in support of the Finance Bill 2024. The residents demanded that MP resigns from the elective seat following reports that most members of parliament who supported the bill did so under pressure and influence from higher powers.
Pole pole. Asipotengeneza hii barabara anaisha penye hii barabara.
Siku ya leo tumekuja kujitetea tutengenezewe hii barabara, na tunataka tutuwekewe barabara yetu lami ikutane na ya huko juu Sobea, ambaye rais aliyetoka Uhuru Kenyatta alitengeneza barabara ya huko, iko lami, iko mzuri sana. Na hii barabara is about 20 kilometers, si mbali.
Sisi tunataka kwamba tuweze kuona hao viongozi ambaye tumekuwa tumewachagua waende watu represent, lakini sio kutusaliti.
We need the only problem is not even the government. It is the mamba mwenyewe. Barabara mamba alikataa kutengeneza. If you go the other roads, he has done everywhere. Say this road is for rich people. Are we rich really? We are not rich. They are not rich men here. So the people are crying are the watu wa chini. So mamba, we are warning you, my friend. Usirudi hapa tena, rudi na pesa, rudi na barabara.
Mamba wewe, wacha nikuambie ukweli, umetukosea sana. Hii barabara tunabebwa na maji, bodaboda haipiti, gari haipiti. Nasema ukweli, kusema ukweli, wewe Raymond, wewe urudi, tunaumia. Raymond arudi 10 tena madhati, tutapatie kura.
Njia ni mbaya, unakuja polepole, unafaa ukimbize mtu hospitalini, njia haipitiki. Mamba bwana alikuja huku bwana, aliongea bwana, akitaka kula akapata. Saa hii amezama, ameenda Lake Solai, yuko ndani ya maji. Hiyo mchezo hatutaki. Ameingia Lake Solai, ako ndani, sisi tunahangaika huku.
Wanaambiwa nyinyi muli ni Pampers ati itaingiliziwa nini tax. Pamba wanataka waende diaper ile sisi tulifunga nao watoto wetu na nini na pamba siko. Wanaambia watoto sanitary towels. Sanitary towels wanataka watumie matawi ili wajisaidie kwa hiyo.
Kenyans living in the United States also held protests in solidarity with Kenyans back home. They held protests outside the Kenyan embassy in Washington and in Dallas.